Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Barikiwa mtumishi.
And be blessed, man of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Somo letu la leo,
Today's topic,
tumekuwa na masomo mengi huko nyuma,
we had lots of topics previously.
na lile somo tulikuwa nalo, siri ya mti wa uzima,
We had a topic that said the secret of the tree of life.
tulilimaliza pale wiki iliyopita.
We finished this topic last week.
Lakini sasa
But now
tunaenda na ukurasa mwingine mpya.
we have another new topic.
Tujaribu kutuliza watoto.
Please, I beg you to ask your kids to put them quiet.
Fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Kitabu cha Injili ya Yohana
The book of John,
mstari wa 56.
verse 56.
Injili ya Yohana 6:56.
The book of John, chapter 6, verse 56. Verse 56.
Neno la Mungu linasema, Injili ya Yohana kwa yule mwenye hajapata,
The book of John, chapter 6, verse 56.
tuanze 53.
Let's start from verse 53. Start from verse 53.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? 50, nimeanza 52, 53 inasema,
53 says,
basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. Amen.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Amen.
Mstari ule wa mwisho kabisa, 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Amen. Amen.
Aulaye mwili wangu
Whoever who eats my body
na kuinywa damu yangu
and drink from my blood,
hukaa ndani yangu,
he will live in me,
nami ndani yake.
and I will live in him as well.
Sasa somo letu la leo
Now today's topic,
tutajifunza
we will learn
faida saba.
the seven benefits.
Faida saba
Seven benefits
kwa Mkristo
for a Christian.
anayeshiriki meza ya Bwana.
For a Christian who participates to Holy Communion.
Faida saba anazozipata Mkristo.
Seven benefits that a Christian who participates to the Holy Communion get.
Amen.
Praise the Lord.
Mwandishi wa kitabu hiki ama injili hii ni Yohana.
The author of this book is John.
Katika Biblia wakina Yohana wako wengi.
In the Bible, we have so many Johns.
Watu wengi hufikiri kwamba Injili ya Yohana iliandikwa na Yohana Mbatizaji.
Many people, they just think that this gospel was written by John the Baptist. No.
Injili ya Yohana
The Gospel of John, it was written
iliandikwa na mwanafunzi mpendwa wa Yesu
by a lovely disciple of Jesus.
ambaye Yohana alikuwa anaitwa mwanafunzi mpendwa.
John was called a lovely disciple.
Huyu Yohana,
This John here, listen carefully.
sikiliza kwa makini. Wanafunzi wengine
Other disciples,
wakiwa na jambo lao la kumweleza Yesu,
when they have something to tell Jesus,
walikuwa wanamwendea Yohana,
they were to go to John.
wanamwambia tafadhali, hebu mwambie mwalimu
They were to go to John and beg John to speak to the teacher.
hivi na hivi.
Tell teacher 1 A, B, C.
Huyu Yohana
This John
ndiye tena aliyeandika
is the one who wrote
Ufunuo wa Yohana.
the Revelation or Apocalypse.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sasa
Now,
Yohana anaeleza vizuri sana
John explained clearly
uungu wa Yesu.
the godness of Jesus.
Ukitaka uelewe uungu wa Yesu,
If you want to understand more about the godness of Jesus,
soma Injili ya Yohana.
read the Gospel of John.
Utaelewa vizuri Injili ya Yesu.
You will understand clearly the Gospel of Jesus.
Na ili tuendelee,
For us to continue,
tunataka tuone mambo mawili.
we will see 2 points.
Yesu anazungumzia juu ya mwili,
Jesus is speaking about the body or flesh,
alafu anazungumzia juu ya damu.
and he is speaking about the blood.
Vitu viwili ambavyo Yesu amevipea mamlaka.
Two things that Jesus gave the authority.
Katika andiko ile ambalo tulilisoma,
In this scripture,
kuna mambo mawili ambayo Yesu ameyazungumzia:
we have two things that Jesus spoke about: the body and blood.
mwili, damu, na amevipatia mamlaka.
And he gave this authority or power.
Anatumia mkate kama mwili wake
He used the bread as his body,
na anatumia damu.
and he used the blood.
Kumbuka anasema mtu ambaye hatakunywa damu yangu.
Remember, he's saying, whoever who won't drink from my blood.
Na wakati wanashiriki bado Yesu alikuwa hajakufa,
And when they were just participating to this, Jesus was yet not died.
lakini anawaambia kunywa damu yangu.
But he was telling them, drink from my blood.
Jambo hilo liliwakera sana Wayahudi.
These things make Jewish people to be jealous of Jesus.
Alafu wanasema huyu mtu ni wa aina gani?
Now, they said, which kind of man is this?
Sisi tukule mwili wake.
We to eat from his body.
Wakaanza kuona kama vile Yesu ni mtu mmoja amechanganyikiwa hivi,
Yet they were just taking Jesus as someone who is crazy.
kwa sababu tangu uumbaji mwili wa mwanadamu hauliwi,
Because since the creation, the body of a human being is not eaten.
lakini anasema sisi tutakula mwili wake.
But now we are getting from him saying that we will eat from his body.
Wayahudi walichanganyikiwa.
So these Jewish people, they were crazy.
Hata kama ungelikuwa wewe siku hiyo
Even you, if you could be there at that time, you could be confused.
ungelichanganyikiwa tu, kusema iweje tu mtu aseme mtakula mwili wangu.
How comes that someone is saying that we will eat from his body?
Kumbe Alikuwa na maana nyingine kabisa
Jesus meant differently from what they were thinking.
tofauti na vile walivyofikiria.
From what they were thinking.
Haleluya.
Praise Jesus.
Kitabu cha Waebrania,
The book of Hebrews,
Waebrania sura ya 9 mstari wa 22.
Hebrews chapter 9 verse 22.
Nasema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndiyo iliyosafisha makosa yetu na kutununua kwa haki ya kuwa wana wa Mungu.
The blood of Jesus that was poured on the cross is that was they bought us from the high price.
Ili andiko limeandikwa Yesu ashajiendea.
This was written while Jesus was taken to heaven already.
Lakini sasa ufunuo ukakuja sasa baadaye.
But the revelation now comes after.
Kwamba kumbe ile damu
Then, oh, that blood.
ilikuwa inasemwa kwamba mtakunywa damu yangu,
You are just saying that you will drink from my blood
ilikuwa juu ya ukombozi.
was because of salvation.
Lakini Wayahudi hawakuelewa mpaka pale.
But the Jewish people, they didn't understand.
Waliendelea kukataa
Yet some of them, they refused.
mpaka leo.
Even now.
Kuna Wayahudi hawajakubali mpaka sasa.
Even now, till today, there are some Jewish people who did not believe.
Amen. Haleluya.
Praise the Lord.
Nilikuahidi tutaenda na faida 7.
So I said that we have 7 benefits.
Nilishasema somo la leo ni faida 7 za kushiriki meza ya Bwana.
Today's topic is the 7 benefits of participating to the Holy Communion.
Kwa sababu Wakristo wengi
Because many Christians,
inapofika swala la kushiriki meza ya Bwana,
when it comes the matter to participate to the Holy Communion,
kule kwao kutokushiriki,
the act of not attending to the Holy Communion,
wanaona kwamba wako sawa.
some of them, they think that they are right.
Lakini nikuhakikishie,
But I want to tell you truly,
ukiwa uko Mkristo,
if you are a Christian, you said you claim that you are saved, you love Jesus, and you want to go to heaven.
umesema unaokoka, unampenda Yesu na unataka kwenda mbinguni, unapokataa kushiriki meza ya Bwana,
If you refuse to participate to the Holy Communion, you are a pagan.
wewe ni mpagani. Lakini mpagani ambaye amejificha mkanisa.
But you are a pagan who is hidden in the church.
Na inawezekana haukuwa unashiriki kwa sababu haujui.
Sometimes you don't participate because you don't know, lack of awareness.
Halo kanisa.
Hello?
Niko naeleweka?
Am I clear?
Unaishi maisha ya mkanisa,
You live in the church.
unatoka kwako
You are from your home.
naenda kuabudu,
You go to the church to worship.
lakini unapinga kushiriki meza ya Bwana.
But you refuse to participate to the Holy Communion.
Unafikiria nini?
What do you think?
Unapinga neno la Yesu.
You refuse the word of God.
Kwa hivyo wewe unaishi mkanisa huko mpinga Kristo,
So you live in the church as an anti-Christian.
kwa sababu hakuna utofauti wako na wale Wayahudi waliokataa siku ile.
Because there is no difference between you and those Jews who refused Jesus.
Twende polepole.
We want to go slowly.
Ile sita, Injili ya Yohana 6:52.
The Gospel of John chapter 6 verse 52.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, unaona kulikuwa na ubishi kati ya Wayahudi wao kwa wao.
There was an argument between the Jewish people.
Wanaenda ubishi.
They were just arguing
Wanasema nini?
what they were saying.
Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
How comes this man can give us his body so that we can eat from it?
Changamoto na maswali ulio nayo wewe,
Now the problem that you have about many questions that you have didn't start today.
haikuanza leo. Hata wakati wa Yesu
Even the time of Jesus
anawakilisha hili jambo kwa ndugu zake.
is giving this message to his relatives.
Walibishana.
They were arguing.
Haiwezekani.
They said, this can't be.
Huyu mtoto wa Yusufu, mtoto wa Mariamu,
We know this child is the child of Mary.
anaanza kutuambia sisi wazee wa maimvi tutakula mwili wake.
How comes he can tell us we are old enough that we will eat from his body?
Kwa hivyo walibakia njia panda.
So they were so confused.
Amena.
Praise Jesus.
Amena.
Praise Jesus.
Sasa kama na wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu kama hao
If you may be among those people who are confused,
wa kukataa kushiriki meza ya Bwana,
people who refuse to participate to the Holy Communion,
sina woga kukwambia kama wewe ni mpagani ambaye uko mkanisa.
I don't have fear to tell you you are a pagan who is in the church.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Yeah. Sababu hiyo ni moja ya license ya kwenda mbinguni.
Because that is one of your license to go to your license, your tickets.
Yeah. Yeah. Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Twende na faida ya kwanza.
Let's see benefit number one.
Twende na faida ya kwanza.
Benefit number one.
Faida anayopata Mkristo anayeshiriki meza ya Bwana.
The benefit that a Christian who participates to the Holy Communion.
Faida ya kwanza, uponyaji wa magonjwa ya miili na akili.
The benefit number one. The healing of disease of bodily and spiritually.
Unajua kwa nini?
You know why?
Ule mwili tunaokula wa Yesu
The body of Jesus that we ate
ulipigwa mijeledi.
was beaten.
Tunaelewa mijeledi?
Do you know this Michal? It was like a stick.
Mikuki.
Yeah, Michalet. Like
Mjaledi.
Michalet, like a stick. Yeah,
Bwana asifiwe sana.
biboko. Yeah, like biboko.
Alipigwa mijaledi 30. Mfalme alikuwa ametoa order apigwe mijaledi 40.
Yeah, the king gave the order that Jesus to be beaten 40 stick.
Lakini akapigwa mijaledi 39.
But he was beaten 39 stick.
Kuna sababu ya kiungu wale maaskari kuacha ule umoja.
Yeah, there was the reason, godly reason for them to leave that the one stick.
Kuna sababu kubwa ya Mungu kuwafanya wale wa askari kuacha ile moja.
There was a godly reason for these soldiers to leave one stick.
Kwa nini Yesu anapigwa vile?
Why was Jesus beaten?
Anapigwa ili miili yetu ipate afya ya uzima ndani yake.
Jesus was beaten so that our body can get healthy.
Kwa hivyo unapokula mkate wa Yesu,
So when you eat from the bread of Jesus,
unapokula mwili wa Kristo,
when you eat from the body of Jesus,
unaruhusu uzima ulio ndani yake.
so you allow the life that is in him.
Ndani ya Kristo mna uzima.
In Jesus there is life.
Unaposhiriki meza ya Bwana
When you participate from the Holy Communion
kwa tendo la imani,
with faith,
unaruhusu ule uzima.
you allow the life,
Jambo la kwanza, kuponya seli za mwili wako.
so it will heal your cells.
Jambo la pili,
Secondly,
kuponya viungo vya mwili wako.
it will heal the organs of your body.
Jambo la tatu,
Thirdly,
kuponya mifumo ya kufanya kazi ndani ya mwili wako.
it will heal the system that make your body to function.
Hapo ulipo kuna mfumo ambao Mungu aliweka ndani yako,
Where you are, there is a system that God put in you
ndio unafanya
that
damu yako izunguke vizuri,
makes your body to circulate in the body.
maji ya mwili wako izunguke vizuri.
It makes the liquid from your body to circulate properly.
Sasa unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu yake,
So when you eat from the body and the blood of Jesus,
inaenda kutengeneza mifumo iliyofungwa ndani yako kufanya kazi vizuri.
this will make the system that was tied to work properly.
Amen.
Praise the Lord.
Soma pamoja na mimi
Are we together?
kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5.
The book of Isaiah chapter 53 verse 5. Verse 5.
Yeah. Andiko linasema
It says,
kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaweza kuona kwa kupigwa kwake tunaponywa.
yeah, Jesus was beaten, and through his suffering we get healed.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Open the book of First Corinthians, First Corinthians,
Wakorintho wa kwanza sura ya 11
First Corinthians chapter 11.
mstari wa 29 hadi 30.
First Corinthians chapter 11, verse 29 up to 30.
Neno linasema hivi. Wakorintho wa kwanza 11
First Corinthians chapter 11.
29 anasema, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Hapa Mtume Paulo anatoa onyo juu ya kushiriki hiyo meza.
The Apostle Paul is giving the warning about participating the Holy Communion.
Ni mzuri Mkristo kushiriki meza,
It's good, it's wise for a Christian to participate to the Holy Communion.
lakini ni mzuri zaidi awe anashiriki akijua anafanya nini.
But it is more wise for the Christian to understand what he is doing.
Ndio maana Mtume Paulo anatoa onyo hilo.
This is why the Apostle Paul is giving this warning.
Amen.
Praise the Lord.
Tuende na faida ya pili.
Second benefit.
Faida ya kwanza tumeelewa.
Did we understand about the benefit number one?
Tunaposhiriki meza ya Bwana tunaponywa magonjwa.
Yeah, when we participate to the Holy Communion, we get healed.
Tunaponywa akili zetu.
Yeah, our mind is getting smart.
Unaona faida mojawapo hiyo.
That's number one.
Faida ya pili.
The second one,
Faida ya pili ni mkataba wa agano na kumbukumbu ya ushindi.
this is the covenant and the
Na kumbukumbu ya ushindi.
deliverance of victory. Yeah, deliverance.
Kumbukumbu ya ushindi, remembering,
Remember, is it remembrance? Remembrance of victory and the remembrance of victory.
Kumbukumbu ya ushindi. Yeah.
If remembrance, is it English word?
Ya pili
This is number two.
ni mkataba wa agano
This is a covenant
na kumbukumbu ya ushindi.
and the remembrance of victory.
Yeah. Amen.
Praise the Lord.
Unaposhiriki meza ya Bwana.
Oh yeah, memory. Yeah, we use memory. And the memory of victory.
Yeah.
Memory is a good word. I was just looking for the good word.
Amen.
Yeah.
Bwana akubariki mtumishi.
Yeah. Be blessed.
Uko naelewa?
Yeah, do you understand?
Ya pili, unaposhiriki meza ya Bwana
The second one, when you take part from the Holy Communion, it gives you the benefit
inakupa faida ya mkataba wa agano
of the covenant
na kumbukumbu ya ushindi.
and the memory of victory.
Kwa nini tunasema mkataba wa agano?
Why do we talk about the covenant?
Mpendwa, hii dunia imejaa mambo mengi.
In the world, we have so many things.
Hii dunia imejaa changamoto nyingi.
We have a lot of challenges.
Na hizo changamoto za dunia
And these challenges of the world,
zinamfanya Mkristo aliyeokoka
this make a Christian
asahau ahadi za Mungu,
to forget God's promises,
asahau ile agano ya Mungu kwake.
to forget God's covenant to him.
Unaweza kuona Yesu anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
You will hear Jesus saying that, do this in memory of me.
Kwa hivyo unaposhiriki meza ya Bwana
So when you take part from the Holy Communion,
inakupa nafasi ya kukumbuka.
it gives you chance to remember.
Kwanza unakumbuka agano.
You remember the covenant.
Kama umesema umeokoka na hujafanya agano na Yesu, haujaokoka.
If you claim to be saved and you have never made the covenant with Jesus, you lie.
Kwa sababu watu wengi wanaingiaka tu mkanisa
Many people, they just come to the church
kwa sababu ni kawaida, walilelewa tu maisha ya kwenda mkanisa.
because they just know it's normal to go to the church.
Lakini akiangalia ramani ya maisha yake yote,
But if he can check about his life,
hajawahi kufanya agano na Yesu.
he has never made the covenant with Jesus.
Sasa unaposhiriki meza ya Bwana
But when you participate to the Holy Communion,
unapata muda na nafasi ya kukumbuka agano ya wewe na Yesu.
this gives you chance to remember the covenant that is between you and Jesus.
Inakupa nafasi ya wewe kukumbuka
This gives you the chance to remind
kazi ya msalaba.
the work of the cross.
Na hawezi kuikumbuka kwa maombi.
You can't remember this through your prayers
Anasema naombaka sana,
by claiming that I pray a lot.
asema nafungaka sana.
I used to fast a lot.
Ni kitu haujui.
Yeah, you don't know.
Hata wachawi wanafanya mafungo ili kuua mtu.
Even witch doctors, they fast.
Wachawi tu, wachawi, wachawi, wachawi.
The witch doctors,
Wakipania kumtafuta mtu na wanataka wampate,
the magicians, when they plan to get someone,
anaweza kujitesa, atafanya mafungo kwa miungu yake, na kama huna Mungu unapatikana.
yeah, he will fast so that he may get your life.
Sasa usijidanganye aseme nakuwa nafunga sana,
Don't say that I used to fast a lot.
kama hauwezi kushiriki meza ya Bwana
If you don't, you are unable to take part from the Holy Communion, you have problem.
uko na matatizo, na anayeweza kuyatatua ni Yesu.
And the one who can help you to solve this is only Jesus.
Bwana tusaidie sana
Praise the Lord.
kushiriki meza ya Bwana.
To take part from the Holy Communion.
Kwa hiyo faida ya pili,
So the second benefit, to take part from the Holy Communion,
kushiriki meza ya Bwana inakurudisha kwenye mstari.
this brings you to the line,
Inakurudisha kwenye mstari na inakukumbusha kuwa wewe si mtu wa kawaida.
and this just will remind you that you are not a normal person.
Hey. Unajua kwa nini wewe si mtu wa kawaida?
Do you know why you are not a normal person?
Kwa sababu kuna agano.
It's because there is an agreement.
Yes. Kwa sababu kuna agano.
Because there is a covenant.
Sema mimi ni mtu wa agano.
Say, I am a covenant one.
Haupendi kusema juu haujawahi kufanya agano.
Yeah. Yeah, you can't say this because you have never yet made the agreement.
Watu wengi wanasema Nakuwa Mkristo mie,
Many people, they used to claim that I'm a Christian.
lakini hajawahi kufanya agano na Yesu.
But he has never yet made the agreement with Jesus.
Na maisha ya kuokoka
And this saved life
ni maisha ya kufanya agano.
is to make the agreement.
Unaona kuna watu wengi anaweza kuwa unatafutaka pesa nyingi, lakini juu ukoo wenu kule nyuma, mababu zako kule nyuma waliwezaka kufanya agano na mizimu.
Yeah, we so many people, you may be in a family, you are busy looking for money, but because back your family had made the agreement with the evil spirit.
Sasa kama unasemaka unaokoka tu kwa mdomo,
If you just say, you just claim by mouth saying that I am saved,
na kama zile agano ambazo ndio damu yako kwenye litoka hazijavunjika,
and yet those agreements that your ancestors, let me say your parents had met,
utateseka sana.
you will suffer.
Utateseka sana.
You will suffer a lot.
Kama ni maisha ya umaskini haiwezi kutoka kwako.
If it is poverty, life won't get away from you.
Kama ni magonjwa ya urithi haiwezi kukuacha.
If it is a disease that you get from your relative, won't get away from you.
Ukataka uelewe hili,
If you want to understand this, when you go to the hospital, you are sick.
siku naenda kwa hospitali, uko mgonjwa, kumbuka kuna swali daktari anaulizaka.
Remember, there is a question that the doctor will ask.
Unajua madaktari ni wajinga kuuliza vile.
Do you think the doctors are stupid to ask this question?
Ghafla tu unapatwa na kifafa,
Sometimes you may get epilepsy.
alafu unaenda hospitali.
Then you go to the hospital.
Miongoni mwa maswali madaktari watakuuliza,
One of the questions the doctors will ask you,
watarudi nyuma yako.
they will go back, years back in your generation.
Katika ukoo wako kuna mtu amewahi kugonjwa ugonjwa huu?
Is there anyone who was sick from this disease?
Kisha wewe unaanza kuangalia,
Then you will be starting now checking the list of all the people who have passed away already.
na kama hujui
And if you don't know, you will suffer lots.
unaumia sana. Njia mojawapo
One way
ni kuvunja agano zote zilizotendeka nyuma yako kwenye wewe ya kukuwaka.
is to destroy all the agreement that was made when you are not there.
Haujui kama kwenye mababu zako ama kwenye wewe ulitoka huko mtu mwenye alipataka shida ya kuzala mtoto,
You are not aware if from your family or from your ancestors there was someone who had difficulty to give birth.
au tuseme babu wa babu wa babu yako,
These ancestors, you don't know.
wewe haujui, lakini ili apate mtoto
So if for you to get a baby, for your great-grandmother to get a baby, he went to the evil spirit.
alienda kwa mizimu akafanyiwa viapo
And he made some agreement there to the evil spirit.
kwa mizimu, mimba ikapatikana huko.
And he got pregnant.
Huyo aliyezaliwa huko
Then the one who was born there, he gave birth to your grandfather.
akazala babu yako, huyo mwingine akazala mwingine,
And this one gave birth to another one.
huyo mwingine akazala mwingine,
And this one gave birth to another one.
ili wewe ukuje kupatikana
For you to be now born on the earth, yeah, there's the beginning of the family.
chimbuko mizimu.
The descendants is the evil spirit.
Sasa utateseka sana.
So what you will be suffering, getting through a lot of suffering.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Na anayeweza kuvunja hiyo tu
And someone who can destroy this agreement,
ni kufanya agano jipya na Yesu Kristo,
it's you to get into new covenant with Jesus.
ili kuondoa ile agano ambayo inatembea na damu.
To destroy, to take away this agreement that work with the blood or blood relative.
Haleluya.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Kwa hivyo mtu wa Mungu,
Now the man of God.
tunaposema tushiriki meza ya Bwana
When we say let's participate to the Holy Communion,
ni juu ya maisha yako.
it's because of your life.
Lakini kwa sababu mtu hajui,
But because some they are unaware,
anaona kule kutoshiriki meza ya Bwana kwake ni mjanja, ni anajua sana, ni kawaida.
yes, yeah, some they think this is normal.
Kumbe anajipotezea mambo mengi.
Yeah, it's normal and they feel okay, but you lose a lot.
Unaweza kuwa Mkristo mwenye haushiriki meza ya Bwana.
How comes you are a Christian who don't participate to the Holy Communion?
How comes?
Inakuwaje?
Eh?
Unawezaje kuwa Mkristo kweli?
Nataka niongee jambo la kiungu la kiroho, lakini hapana.
I was just about to speak a spiritual message, but I feel like to stop.
Agano.
Covenant.
Faida ya tatu.
Number 3. Benefit number 3.
Faida ya tatu.
Benefit number 3.
Kushiriki meza ya Bwana
To participate to the Holy Communion,
inaleta msamaha wa dhambi na kukupa dhamiri safi.
this brings the forgiveness of sins.
Watu wengi wanakujaka mkanisa, anakuja alifanya dhambi
Many people, they used to come to the church while they sin already.
na tena narudia na ile ile dhambi.
Yeah, and they come to the church, they sin, and when they go back, they will sin again.
Acha nikwambie kitu.
I want to tell you something.
Mkristo
A Christian,
unaweza kuwa umeokoka,
yeah, you may be, you are saved,
lakini tumevaa mwili wa damu na nyama.
yeah, but we have bodily, the flesh.
Nikupe mfano mzuri
I want to give you a true example,
na utaelewa kupitia mfano huu.
and you will understand through this example.
Natoka kwangu,
I am from home.
nasema mbo nataka niende kwa mtumishi Eric,
I'm saying that I'm planning to go to Mr. Eric,
lakini nitaenda kwa miguu.
but I will go by foot.
Navala mzuri, nimeoga maji mzuri, navala mzuri,
And I wash my body, I dress properly,
nakamata kiatu changu napiga, naitaka nini ile?
I take my shoes. Yeah, I take my shoes, I put it in proper way.
Siraji. Natoka nyumba yangu,
Yeah, then I, from my home, then I stand at the door, then I look myself, I check, I see I'm smart.
nasimama pale pa mlango, naangalia niko smart. Naanza safari ya mguu
Then I start my journey.
mpaka kwa mtumishi Eric.
My journey by foot up to Mr. Eric.
Unafikiri kiatu changu kitakuwa kimesafikana kama nilivyotoka nacho ndani?
Do you think that my shoes will be clear as I get from it from home?
Nini kitakuwa kwenye kiatu changu?
What do you think will be on my shoes?
Eh? Nini?
What do you think will be on my shoes from home?
Nimetembea kutoka hapa mpaka Malaki kwa mguu.
Yeah. From here to Malak, by foot.
Hii kiatu yangu itapata nini?
What do you think my shoes will get?
Itapata vumbi, eh?
Will get dusty. Will get dusty.
Sasa unawezekana umeokoka,
Yeah, you may be claimed that you are saved,
lakini kama Mkristo
but as a Christian,
unaweza kunungunika siku moja
you may get murmured.
juu ya maisha ya kila siku. Unaweza kupata hasira.
Yeah, you may get angry because of life.
Watoto tu wanakufanya ukuwe boring.
Yeah, some you may get angry because of kids.
Hawa ni watoto gani nawaambiaka, lakini hawasikii.
Yeah, which kind of kids are this?
Unakuta unaanza kusema maneno
I tell them, but they don't understand.
haukutaka kuyasema,
You are speaking the word that you didn't want to speak.
lakini juu ya tabia ya mtoto
But because of your child behavior,
unajikuta unasema neno ambalo usingepaswa kulisema.
this will make you to say something that you didn't plan to say.
Hiyo ndio tunasema kwamba mavumbi katika miguu ya Mkristo.
This is what we call dusty in life of a Christian.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa
Now,
unaposhiriki meza ya Bwana
when you take Part to the Holy Communion,
Unaposhiriki meza ya Bwana
when you take part to the Holy Communion, this will give you chance
inakupa nafasi ya kutengeneza maisha yako kwa mapito unayopitia ambayo yasiyompendeza Mungu.
This will give you chance to prepare your life because of what you go through on the world.
Unajua kama unanungunika na jambo fulani,
Sometimes if you get murmured because of something that happened in your life, This is work of devil.
kazi ya shetani. Shetani anafanyaka hivi.
The devil do this.
Anakuja ndani yako anasema, hauwezi kushiriki meza ya Bwana.
The devil will come to you and speak to you. It's not good for you to participate to the Holy Communion.
Si jana ulikasirika wewe.
So you know yesterday you are angry.
Utaenda kushiriki meza ya Bwana wewe jana ulinungunika.
How comes you want to participate to the Holy Communion and yesterday you are angry?
Ukilichukua hilo, unajikuta unatoka pole pole kama wengine.
When you take this, this will make you to get out like others get out.
Unakosa nguvu ya kushiriki meza ya Bwana.
This will make you not to have the power or the strength to participate to the Holy Communion.
Kwa hivyo anachofanya shetani,
So what the devil does,
analeta hatia ya hukumu ndani yako.
it will bring the judgment in you.
Na meza takatifu siwezi kuishiriki.
Yeah, I can't participate to the Holy Communion.
Mpaka kwanza niangalie kwanza maisha yangu itakuwaje.
Yeah, I want to check first my life. How will my life be?
Anayokuambia hayo maneno shetani huyo.
The one who is speaking to you this is the devil.
Kwa hiyo Yesu anapenda kila mwenye ameokoka na amebatizwa
Jesus wants everyone who was saved and baptized
awe mmojawapo wa wale wanaoshiriki meza ya Bwana.
to be one of those who participate to the Holy Communion.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Kwa sababu damu ya Yesu
Because the blood of Jesus
inasafisha akili yako,
wash your mind,
inasafisha dhamiri.
wash your conscience.
Wakati unaishiriki meza ya Bwana unapata dhamiri safi mpya ndani yako.
When you participate to the Holy Communion, you will get good conscience.
Tusome andiko.
Let's read this scripture.
Kule kuwa na mashaka
Having doubts is in you.
yanatoka kwa shetani tu.
The all doubts that you may have during the Holy Communion is from devil.
Mungu hawezi kupatia wewe mashaka ati usishiriki meza ya Bwana.
God cannot give you the doubt that will prevent you not to participate to the Holy Communion.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
First John chapter 1 verse 7.
Kama mwenye yuko tayari anaweza kutusomea.
Anyone who is ready can read.
Neno linasema,
Anyone who is the scripture says,
waraka wa kwanza wa Yohana
First John
sura ile ya kwanza mstari wa 7.
chapter 1 verse 7.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Yatusafisha dhambi yote.
Wash us from our sins.
Andiko linaendelea kusema,
The scripture continues saying,
tukisema kwamba hatuna dhambi
when we claim that we are not sinners, we lie to ourselves,
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
and the truth is not in us.
Kwa hivyo hawezi kusema kwamba meza inakuwa inashiriki tu watakatifu.
You may say yourself that the Holy Communion participate, those who participate are the holy people.
Kule wewe kushiriki meza ya Bwana
For you, when you participate to the Holy Communion,
unapata nafasi ya kukumbuka nilifanya nini ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu.
this will give you chance to just remind, what did I do that is against God's willing.
Na kwa sababu Paulo anatuonya kwamba kila aulaye mwili ajioji.
And because Paul just give us warning that everyone who take part from the Holy Communion must check himself.
Yes. Unapojioji unaanza
When you do self-check, how is my life?
maisha yangu yako je? Ninaishi vipi na watu wengine?
How do I live with others?
Ninaongea vipi na watu wengine?
How do I speak with others?
Ukianza kugundua kuna kasoro,
When you come to discover that there is some misunderstanding,
unapata muda wa kutengeneza maisha yako.
this will give you the opportunity to start preparing your life.
Ndio maana Paulo anasema kwamba ajioje.
That's why Paul ends by saying, you must check yourself.
Na Mtume Yohana naye akasema
And the Apostle John also says,
tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru.
if we walk into light as Jesus is in light,
Tukienenda nuruni
if we walk in the light
kama yeye alivyo wa nuruni,
as Jesus is of the light,
twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake afanya nini? Yatusafisha dhambi.
this will make us to come together and the blood of Jesus will wash our sins.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hatusafishwi dhambi kwa kuimba sana.
Our sins are not washed by singing too much. No.
Hatusafishwi dhambi kwa kuomba sana.
Our sin does not get away because we pray a lot.
Ndio maana unasikia neno linasema kwamba maombi ya mwenye dhambi
That's why there is scripture that says the prayer of a sinful person,
ni kelele, chukizo
this is noise before God.
mbele za Mungu. Kama ingelikuwa tunaweza kusamehewa juu tunaomba,
If it is could just forgive us because we pray,
kumbe hata maombi ya mwenye dhambi ingeweza kusikika.
even the prayer of a sinful person would be heard by Jesus.
Kwa hiyo kuomba sio njia ya kusamehewa dhambi.
So praying is not a way for you to be forgiven.
Haleluya.
Praise the Lord.
Shika sana haya maneno.
Please hold this with you.
Fikiri tu unaombaka sana aseme ndio dhambi yako itasamehewa. Hapana.
Don't think that because you pray a lot that your sin will be forgiven.
Unaweza kuwa unaombaka sana na kumbe uko mwenye dhambi, maombi yako haifikaki kwa Mungu.
You may be a prayerful man, but your prayer are not getting to heaven.
Kinachofanya tusamehewe dhambi ni damu ya Yesu.
What makes us to be forgiven is the blood of Jesus.
Anasema tukiziungama, mstari wa 9 ile ile andiko.
Yeah, number verse 9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki
If we confess our sin, Jesus is a righteous person,
hata atuondolee dhambi zetu.
and he will forgive us our sins.
Anasema tukiomba dhambi zetu,
It doesn't mean that when we pray,
tukiungama dhambi zetu.
when we confess our sins.
Niwaambie jambo moja.
I want to tell you something.
Mimi nilikuwa na mzee wangu mmoja alishatangulia.
I had one of my father. He passed away already.
Alikuwa anaitwa Evangelist Juba Lungula Alois Fils de Dieu.
Yeah, he was called Evangelist Juba Alois and so on. Yeah, long name.
Ndio ilikuwa jina yake.
That was his name. Yeah.
Pastor Juba Lungula Alois.
Yeah, Pastor Juba Lungula Alois.
Kuna mambo mengi, ni mtumishi wa Mungu alifanya injili muda mrefu.
Yeah, he did. He preached the gospel for long.
Kama ni kuomba alikuwa anaomba sana.
If it's the matter of praying, he was a prayerful man.
Sana.
He was a prayerful man.
Lakini siku moja
But one day,
kama mnasikia akasema yai linaweza kushauri kuku.
yeah, you used to hear that an egg can give advice to a chicken.
Ile siku yai lilimshauri kuku.
Yeah, that day, an egg gives advice to egg, to chicken, sorry, to chicken. Chicken or hen?
Chicken. Chicken.
Tukaa kwenye mazungumzo yetu tu ya kawaida.
Yeah, we had a normal conversation with that pastor.
Mule mkuongeongea akasema Mungu alinituma nikuje na hubiri Injili.
Yeah, in our conversation, he ends by saying, God sent me to preach the gospel.
Lakini sasa yeye alikuwa anafunga mara kwa mara.
But he was fasting many times.
Mara iko mkifungo ya siku 15.
Sometimes he may fast for 50 days.
Mara iko mkifungo ya siku 30.
Sometimes he could fast for 40 days.
Sasa unakuta hata hali yake ya sante tu inakuwa haiko tena sawa.
Yeah, but if you look at him, you will see yourself that his health is getting changed. It's not good.
Nikamwambia mzee,
One day I just advised him.
ulianza maombi ya kufunga wakati gani?
I asked him, when did you start these fasting prayers?
Akaniambia miaka 20 nyuma.
He said that 12 years ago.
Ndio inakuwa maisha yangu.
This is my life.
Miaka 20.
Yeah, I said 20 years ago.
Nikamwambia mzee,
I said, man of God,
kama ni maombi yako Mungu ashayasikia sana.
if it's matter of prayer, God had heard your prayer for long.
Sasa uyafanye yale maombi yote ushakaomba kule nyuma,
Now make all those prayers back.
uwe unaomba sasa kawaida.
Yeah, that now start praying as normal.
Acha maombi ya kufunga.
Stop these fasting prayers.
Ile maombi itakuwa akiba
Those prayers for the 20 years ago will be like your store.
na itakusaidia kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye.
And this will help you to do what God wants you to do.
Akaniangalia
He just looked at me.
akasema, nagundua kitu kimoja,
He said that I come to discover one thing.
akiba.
Store.
Kusema kweli nilishaomba sana,
Sincerely speaking, I prayed a lot.
kumbe kuna akiba.
Oh, there is a store in prayer.
Akasema
Oh, saving. Yeah. Can use that one.
umenisaidia.
Yeah. Oh, you helped me a lot.
Na wakati alipopunguza maombi ya kufunga mara kwa mara,
When he started reducing this prayer of fasting,
magonjwa ilikuwa na mkabili ikastop,
those diseases that got him most of time stopped.
kwa sababu ilikuwa ishakuwa too more.
Because it was now chronic.
Ilikuwa ishakuwa too much.
Yeah, it was, ilikuwa sasa imezidi.
Nikamwambia hivi,
I told him this.
Papa, Mungu hakusikii kwa sababu unafunga sana.
My father. Yeah, God doesn't listen to you because you fast too much.
Mungu atakusikia ikiwa unaishi maisha ya utakatifu.
God will listen to you if you live holy life.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Huyo mzee akanishukuru siku hiyo.
Yeah, he just thanks God because of my advice to him.
Licha kwamba umauti ulimkuta tushakuwa huku, lakini nilimsaidia.
Yeah, but he passed away when we were already here in Australia. But the advice helped him at that time.
Wakristo wengi wanafikiri kule kufunga funga sana aseme njoo Mungu atakuwa anamsikia sana.
Many Christians, they do think that fasting prayer will make him, it will make God to hear or to listen to him.
Hapana, haiko hivyo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Niulize swali.
I want to ask a question.
Yesu alifunga mara ngapi?
How many times did Jesus fast?
Wangapi wanamjua Yesu hapa?
How many people know Jesus?
Wangapi wanamjua Yesu?
How many people know Jesus?
Alifunga mara ngapi?
How many times did Jesus fast?
Alifunga mara?
Mara moja. One time.
Unajua vile?
Yeah, we know that in the Bible.
Na akafundisha juu ya swala la kufunga.
And he taught about fasting.
Anasema kama kuna jambo gumu,
If there is something hard,
umeomba maombi ya kawaida lakini hilo jambo halipati utatuzi,
if there Something hard, you pray normal prayer and you don't get solution about it.
Ndio akasema sasa
And it's now he end by saying,
kuna mambo mengine uombe maombi ya kufunga.
And then he ended by saying, other things, other problem, you need to fast for the problem to be solved.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Kwa hivyo mtu wa Mungu,
Man of God,
damu ya Yesu
the blood of Jesus
ndio inakupa msamaha wa dhambi
gives you the forgiveness of sins and wash your mind.
kusafisha dhamiri zako, Na kusafisha dhamiri zako.
And wash your mind.
Kama huyasafishwa na Yesu,
If Jesus have not yet cleansed you,
utakuwa na wazawaza vitu vyenyewe na kupeleka mahali pabaya tu.
you will be thinking the things that will take you to the wrong way.
Faida ya nne,
Number four, benefit number four.
kupokea uzima wa milele katika maisha ya sasa.
To receive eternal life in this life.
Unasema, mbona tungali tutakufa, uzima wa milele unakuja wapi pale?
Some people, they may say, no, we will die. How comes that we have eternal life?
Kule kupokea Yesu Kristo
To receive Jesus and to obey his word and to do his willing,
na kutii neno lake na kufanya kila ambacho anasema, tunakuwa tunaishi duniani na uzima wa milele uko ndani yetu.
Yeah, we live on the earth while the eternal life is in us.
Kanuni ni moja tu.
Yeah, one principle
Yeye ndiye kielelezo
is our model,
na sisi tunafuata nyayo zake.
and we follow his ways.
Unaposhiriki, unapokataa kushiriki meza ya Bwana,
When you refuse to take part from the Holy Communion,
unakataa moja ya agizo la Yesu.
you refuse one of Jesus' commandments.
Hello?
Hello?
Ndio vile.
That's true.
Kama unakataa kushiriki meza ya Bwana,
If you refuse to take part from the Holy Communion,
wewe unakataa maneno ya Yesu.
You refuse Jesus' words.
Na huko unajitapa niko Mkristo.
And you claim to be a Christian.
Hakuna Mkristo wa aina hii.
There is no such a kind of Christianity.
Mkristo anakataa kushiriki meza ya Bwana.
A Christian who refuses to participate to the Holy Communion.
Unadanganya.
Yeah, you lie to be a Christian.
Unadanganya sana.
You lie a lot.
Mbona kudanganya? Mungu hazihakiwi.
Don't lie. We don't joke with God.
Mungu hazihakiwi.
We don't take advantage from God.
Unaposhiriki meza ya Bwana,
When you participate to the Holy Communion,
unapokea nguvu mpya.
you get new power.
Unaposhiriki meza ya Bwana,
When you participate to the Holy Communion,
inakupa stamina ya kushinda dhambi.
it gives you the strength to overcome sins.
Inakupa nguvu ya kushinda dhambi.
This gives you the strength to overcome sins.
Unaposhiriki meza ya Bwana,
When you take part from the Holy Communion,
inakupa nguvu ya kuvunja tabia ambayo umeshindwa kuiacha mwenyewe.
This will give you the power to destroy the behavior that you are unable to destroy yourself.
Na kukupa nguvu
And it will give you the power
ama inakupa roho ya kusonga mbele.
And it will give you the spirit to go forward.
Kuna watu wako mkanisa lakini kuacha pombe kwao ni shida.
We have many people in the church, for them to stop to take alcohol is a big issue.
Shida.
Is a big issue.
Sio kwamba hapendi kuacha.
It doesn't mean that he doesn't want to leave it.
Anapenda.
He wants to leave it.
Nini ambacho kinamfanya ashindwe kuacha?
But what make him not to leave it?
Kuna lipepo linamgandamiza na kunywaji wa pombe na hawezi kuliondoa mwenyewe.
There is a evil spirit that make him to be alcoholic and he can't remove it by himself.
Sasa kitu pekee kinaweza kuondoa.
The only thing that Can take away that spirit in you
ni kushiriki meza ya Bwana.
is you to take part from the Holy Communion.
Kwa sababu meza ya Bwana inakupa nafasi ya kufanya agano na Kristo.
Because the Holy Communion gives you the time to make agreement with Jesus.
Na wanaofanya agano na Yesu,
And the people who make agreement with Jesus,
jambo moja wapo, sio walevi.
one, are not alcoholic.
Hauwezi kuwa mlevi na unasema nimeokoka.
You can't be an alcoholic and claiming I am saved.
Hapana.
No, you are lying.
Na haudanganyi sisi, unajidanganya wewe pekee.
You don't lie us, but you lie to yourself.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Sikia vile andiko linasema.
Listen how this part of Bible says.
Ile Yohana tu tunasoma sura ya 6 56 hadi 57.
The same book, the book of John, chapter 6, verse 53
Ambayo inasema kwamba aulaye mwili wangu,
up to 56. Anyone who eat from my body, anyone who eat from my body
aulaye mwili wangu na kukinywea kikombe
and drink from this cup
na kuinywa damu yangu,
and drink from my blood,
andiko linasema ukaa ndani yangu,
the Bible says he lives in me, he lives in me, and I live in him.
ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Sasa kama Yesu kuna tabia ambayo imekushinda
If there is some behavior that you are unable to live,
na Yesu anasema atakaa ndani yako,
and Jesus is claiming to live in you,
kuna tabia inamshinda kuondoa?
do you think that there is any habit that Jesus can't remove?
Hakuna.
No.
Hakuna tabia inamshinda Yesu kuondoa.
There is no any habit or behavior that Jesus is unable to remove from you.
Lakini Yesu hawezi kuondoa
But Jesus cannot remove it
kama wewe hujafanya maamuzi.
if you have not yet decided.
Kitu Yesu anataka ni wewe ufanye maamuzi.
Jesus wants you to take decision.
Amen.
Praise the Lord.
Ya tano, tukimbia haraka haraka.
Number 5, we want to run very fast.
Kushiriki meza ya Bwana
To take part from the Holy Communion,
kunaimarisha umoja na upendo ndani ya kanisa.
this will bring strong the unity in the church.
Wakati tunasema tushiriki meza ya Bwana
When we say let's participate to the Holy Communion,
na wewe unatoka unaenda,
and you get out, you go.
unajua kitu gani unasema?
You know what you are saying?
Siko pamoja na nyinyi.
I'm not together with you.
Mimi sio mmoja wenu.
I'm not one of you.
Na hiyo ndio tunajuaka, wenye tunasoma Biblia hiyo ndio tunajuaka.
And this is what we know, especially those Bible readers.
Tunataka kushiriki meza ya Bwana.
We want to share the Holy Communion.
Tukaona wewe unatoka nje,
When we see you getting out,
sisi tunasema ndani yetu kwamba si mmoja wetu.
we say, this is not one of us.
Sio vile.
This is true.
Wakati Yuda anaenda kumsaliti Yesu alitoka wapi? Si walikuwa kwenye meza?
When Judas went to betray Jesus, they were during communion, Holy Communion.
Alafu Yesu anasema mmoja wenu hapa ni nani?
What Jesus said? He said, one of you will betray me.
Msaliti. Twende pole pole.
Yeah.
Yesu anamwambia mmoja wenu ni nani?
He said, one of you will betray me.
Alama iliyoonyesha Yuda ni msaliti alifanya nini?